TV Media.
Ibi bigoryi biba biri kurira iki? Kama David amekufa, amekufa. Walienda kusaliti nchi kwa nini? Wamesaliti. Unajua usaliti nchi ya kwako, nchi ya kwako ambaye Kongo imekuzaa, kitofu chako iko kwa pale Minembwe, mumezaliwa pale, alafu mnaenda kusaliti, mnasaliti mkutumika na Kagame. Kwa nini mkukufa? Kukufa ni nini? Hizi mnakufa polepole kwanza. Tena mko nalilia, mko hapa Uganda, mko wengine wako Rwanda, mko Kenya, mko nalilia ujinga ujinga yenu pale. Pumbafu mkubwa sana. Kisha yeye hakuwa na wao Wafuleru, hakuwa na wao Wanyindu, hakuwa na wao Washi, Warega, Babembe. Sasa alikuwa manina. Mnakuwa nalialia, mnajua kulialia. Pumbafu. Nchi imewapatia ardhi, mna kwa ardhi ya Minembwe, mko kwa ardhi ya Kongo, mnatulia, wameweka pale shule, mmesoma, halafu mnaenda Kagame na wadanganya. Kagame mpumbafu, msaliti, kafiri ambaye hajatahiriwa, anawadanganya, mnaenda mnasaliti nchi ya Kongo, mnaanza kukubaguana nyinyi, mnabagua wengine zingine kabila, na mnajua Kongo mambo hawakuwa na mambo ya usaliti, hawana mambo, hakuna mkongomani anakuwa na shida shida na mwenzie. Tumeishi nao, mimi niliishi na Wanande, tumezaliwa pamoja na Wahunde, Na mke wangu Muhunde nimezaa nao, lakini sasa nyewe wapumbafu mnaenda ya ujinga ujinga sana, mnaita sasa hey, mnafurahi kwa kukamata maselfie, acha kwa wakono wapiga sasa. Tena Kagame ndio anawaua, msifikiri Kongo ndio inawaua, haiko FARDC inawaua. Yeye ndiye inawaua, inawaua, inawasaliti. Kagame ameua Makanika, ameua wengine wote pale, amewamaliza. Ameua Cornel Mukalay. Makanika tulifanya naye jeshi. Gashora tulifanya naye jeshi, mimi naye. Wengine wote Bishogo ni mkubwa kwa sisi. Bishogo ni jeshi mkubwa sana, alitutangulia. Mbona yeye atumika na nyinyi wala pumbafu pumbafu? Iko Kinshasa na hana shida. Yeye nani Colonel Makanika, General Masunzu, tulikuwa pamoja kwa batalioni moja. Dema hana shida, ameangalia kule zama, ameangalia mbali, lakini sasa nyinyi wapumbafu, pumbafu, mnalialia vitu gani? Na bado subiri sasa, ona Kagame iko nakimbia. Samia acha mambo ya ardhi nyingi, ameko nakimbia kimbia hivi, mutabaki na nani sasa? Mlisaliti nchi ya kwenu, mumeisaliti kwa pesa kidogo na kuwaahidi eti watawapeleka Ulaya. Sasa angalia Kagame mwenyewe anawamaliza na waua. Kagame aliua Rwigema, aliua Bunyenyezi bofre wangu, aliua Baingana, ameua Leti Bitamazire, ameua Kayitare Vedaste Ntare Batinya, amewaua wengi sana, amewamaliza. Sasa nyinyi wapumbafu, nyinyi mnaenda anawapenda. Kagame hapendi watu. Kagame ni mwizi. Angalia rais ambaye hanenepe. Kila siku hautasikia hotuba ya kwake nzuri. Hotuba za kwake zote za kutukana na mambo mabaya. Katukana mu Kinyarwanda bavuga ngo gutura mangati. Katura mangati buri munsi. Kale ni karais kale kapumbafu. Ndio maana hata mke wake anazaa na wengine wa bwana. Kagame ana mtoto mmoja tu msichana, wengine wote sio wake, ni wa wengine wa bwana. Unafikiri ule ana trauma mingi sana. Sasa je, kuwamaliza kuwaua? Amemaliza watu wengi sana, waua tena hadharani. Sio unasikia sisi muje gusirimba mzuri, mpumbafu wakubwa.
Amani TV Media.
Amani TV Media.